Wageni. Kama ni mgeni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, naomba tafadhali usimame mahali ulipo. Kama wewe ni mgeni ni mara yako ya kwanza, simama tu mahali ulipo. Kama ni mgeni simama tu. Our brother, tupige makofi mazuri anaposimama. Karibu hapa mbele na utusalimie tafadhali. Usiogope, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwanza nashukuru, nachukua fursa hii kushukuru mama yetu Bishop. Namuita mama yangu na naona anastahili kuwa mama yangu. Hiyo ndio naona naweza muita. Nashukuru kwa kufika siku ya leo. Pia nilipata wito kwa kutoka YouTube kwa mahali Bishop anajaribu kujenga kanuni watu wake. Wanasema yeye sio mtumishi ama yeye sio nini, mapasta amesema aje? Ni sio kuja kufanya kazi kama wewe ni anakuja kutumikia, sio? Mimi nimefurahi sana na nimefurahi sana. Ni hapa ndio mahali ambapo nafaa mtu akwe. Kama ukitoka kwa hii nyumba ya hii kanisa hii siku ya leo na unarudi vile ulikuja, uulize Mungu swali, ujiulize mara mbili. Kwa kama vile mnafanya siku ya leo, kama sijui kama mnafanyanga kila wakati ama leo ndio siku mnafanya hivi. Baadaye nimechengeka sana. Na mshukuru na mbarikiwe. Mbarikiwe sana na Mungu na neno la Mungu liweze kuendelea. Mama yetu uendelee na hivyo kwa ualiko na uendelee kulinda kondoo la Mungu. Na sidhani kama niko na mengi, niko na furaha mingi. Na nahisi kuwa na nyinyi kama mkimkaribisha.
Amen.
Na tuombeane, tuombeane, tuombeane kila wakati.
Yes. Amen.
Sina mengi, niko na furaha.
Amen.
Sio vile nilikuja, lakini nimeenda na kitu.
Amen.
Nimebadilishwa. Kwa nikijaribu kuongea kidogo, kuna ile amegusa katika kitabu cha Kutoka 14 verse 13. Anasema msiogope. Mungu anaambia wanawake wa Israeli, ile mchungaji amesema umenikariji sana. Msiogope, Mungu anafanya nini? Anawapigania. Na huyo mwende, kama hujaenda na kitu siku ya leo, enda na hiyo kitu.
Amen.
Ukikuja na urudi vile ulivyo, ujiulize swali. Unajua kwamba kila siku unapokuja kanisani kuna kile Mungu anachenga ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen. Barikiwa sana. Tupigie makofi mazuri. Barikiwa sana sana. Sana itakuwa zaidi kuliko ya leo. So kuja mapema. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuanga hivyo kila wakati. So karibu, feel free. Na Mungu akusaidie. Uko unashiriki na sisi every Sunday. No feel comfortable. Barikiwa. Tupige makofi mazuri. Kuna mwingine tafadhali? Kuna mwingine? Nani kuna ushuhuda? Haya, nani mwingine? Kama kuna ushuhuda simama. Ndio mingine nitawapatia wakati wenu.
Najua Mungu ametenda, najua Bwana ametenda, najua Bwana ametenda, ametenda maisha mwangu. Najua Bwana anaponya, najua Bwana anaponya, najua Bwana anaponya, ameponya maisha mwangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui niseme nini, lakini sitanyamaza kusema katika kutoka ndani ya kilindi na moyo wangu kwa maumivu na uchungu ambao ninayopitia ndani ya moyo mwangu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini jambo la kuja la kunifurahisha na kufurahisha moyo wangu ni kujua la kwamba katika Hali na kwa kila njia ambayo tutakuwa tunapitia kuna ushindi wake Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliingia hapa asubuhi, nilikuwa nimefinyika, nikakuja tukanena na kuhani, nikaambia kuhani, ni kama maisha yangu yamefika mwisho. Bwana asifiwe. Ni kama sasa nimefika mahali sasa nisijui niseme nini, nisijui niseme nini. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya mke wangu amekuwa akipitia uchungu mkali. Kama sasa nilimwacha kwa nyumba akiwa ndani, uchungu ulikuwa uchungu mkubwa sana. Bwana asifiwe. Nikafika mahali nikauliza Mungu, nikusema kweli Mungu, hata kama unaweza angalia kitabu chako cha kumbukumbu, hawezi nikosea jambo moja tu umeshaitenda mbele zako Jehova Mungu. Kukaa tu kutakuwa na haki ukaweza nitetea. Bwana asifiwe. Ninafurahia kujua la kwamba Mungu amenitetea na ameweza kunipigania kupitia nguvu zake za utawala. Bwana asifiwe. Nitakuja na niwaambia kwamba wacha tuheshimu madhabahu haya, ni kwa sababu kupitia madhabahu haya nimeweza kuona mambo mengi. Bwana asifiwe. Kulikuwa mambo yalikuwa yametendeka katika hali ya maisha yangu mwangu, yalikuwa mambo yalikuwa yamejificha sana, yalikuwa mambo yenye siri. Bwana asifiwe. Kutoka wakati niliingia katika hali ya kanisa, wakati niliingia ndani ya kanisa hii, ndiposa nimeweza kujua mambo ambayo yamekuwa yakitendeka katika hali ya maisha yangu mimi na nyumba langu. Bwana asifiwe. Na mbali tumefika, ingali kuwa si madhabahu yako kunipigania na kunitetea, sijui wakati huu tungekuwa tunasema nini. Bwana asifiwe. Ninafurahia neno la siku ya leo vile mtumishi Mmoja amenena. Nimejua la kwamba ni kwa hakika si kwa uwezo wetu, Mungu amesimama ndiposa aweze kutupigania. Bwana asifiwe. Wanaopigana nasi sisi watakuwa wanapigana nasi, bali watakuwa wanapigana na nguvu zake Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Wakati umeenea na wakati umefika, magurudumu yao yanaweza kuenda kuchomolewa, ndiposa tuweze kuona mkono wa Bwana vile anavyotupigania, vile anaposimama na kutushindania. Ndimi zetu zitazidi kusema ya kwamba tumeweza kuona Mungu mkuu aliyetupigania, nasi tutaishi kukiri kusema la kwamba wewe ndiye Mungu ambaye tutaishia. Ni kwa sababu umetushika mkono, umepiga dhidi ya adui yetu, na tutaishi kuwaona tena kuna ushindi katika hali ya kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe. Kuhani ukuwe wa kuinuliwa, na Mungu azidi kukuinua na kukukumbuka. Anapokumbuka watumishi wake, yeye akuwe katika hali ya nafasi ya kukuinua na kukuinua zaidi. Tunapopelekana nawe, nasi tukue katika hali ya kusimama nawe kutoka ndani ya vilinda moyoni mwetu, tukiwa tunasema tunasimama na kuhani, ikawa hivyo ndivyo kulivyo. Mungu atusaidie kuwa kati ya mapenzi yake Mungu tunaposimama na kuhani. Bwana asifiwe. Kuna jambo moja nitawaambia siku ya leo. Ha? Kuna jambo linaogopesha moyo wangu zaidi. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu alipokuwa ananena nami, akaniambia la kwamba imekaa kama tumeweza kuondoa ukuta katika hali ya kuhani. Bwana asifiwe. Tumekuwa sisi ni kunena tu, huwa tunanena tunasimama na kuhani, lakini kutoka ndani ya mioyoni mwetu hivyo sivyo kulivyo. Bwana asifiwe. Nikawa katika hali ya nafasi ya kuuliza Mungu, ni kwani kukuaje? Mungu akaniambia akasema, nimefika wakati ikiwa ni kunena ujue unanena nini. Bwana asifiwe. Ikiwa unajua utakuwa unanena mambo ya kuhani, ujue unanena katika hali ya misingi ya madhabahu gani, ndipo unanena nini. Bwana asifiwe. Na kuna jambo ningetaka muelewe na mjue. Umesikia vile kuna rushwa mambo katika hii madhabahu. Kikwetu tunasema kwa hivyo kuna ile nguvu ambayo iko katika hali madhabahu ya ndio inajaribu kutingizwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la busara na kujua, wanapojaribu kuitingiza haiwezi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuchukue nafasi njema ya kuweza kusimama na kuhani, ndiposa na tuweze kumweka nguvu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa mbarikiwe na mzidi kuinuliwa tunaposimama na kazi yake Mungu.
Amen. Amen. Barikiwa sana Pastor Robert. Kuna mtu mwingine? Napeana wakati huu ndio. Ikifika wakati mwingine sitaki mtu atoe ushuhuda tafadhali, na waomba. Na tunapeana hiyo wakati wa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Sharon Wanjiru Njoki. Nimesimama hapa kushuhudia makuu ya Mungu. Kutoka wakati tulienda kwetu wanadada, nimeishi katika vita. Ugonjwa wa mama yangu mpaka nikafika mahali nikauliza Mungu, ulisema, Bishop alisema after 3 months tutaona. Na hiyo kwa hiyo miezi yote tumeishi hospitali. Kwetu ni mimi naangaliwa, hakuna mtu mwingine. Tuko wengi but ni mimi tu. Nikafika mahali nikauliza Mungu, kwani wewe ni vita gani unanipiga Mungu? Nimeng'ang'ana na mama yangu, Nimempeleka hospitali, anatoka hii anaenda hii, picha zenye amepigwa siwezi hesabu pesa zenye nimetumia na hizo picha. Lakini leo hii nashuhudia Mungu. Jana kulikuwa na mazishi, wale watoto walitupwa kwa mto, watoto wawili, brother yangu ameoa huko, so tulikuwa mazishi huko. Nikauliza brother yangu, umeacha mama akifanya nini? Kaniambia, Shiro, mimi leo nimestuka. Nikamuuliza kwa nini? Mamangu aliamka asubuhi, tukapata amepika uji, ameoga, ametupikia chai, akatuambia msipike kwenyu, mkunywe ndio muende. Jioni nikampigia simu nikamuuliza, mama uko aje? Kaniambia sasa hivi nimemaliza kupika. Asubuhi nimempigia nikikuja, kaniambia, Wanjiru, niĩ ndĩ mũrwaru. Twende kanisa useme mimi nimepona. Nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naamka nikuje kanisa nashindwa naenda kufanya nini? Nalala. But leo hii nashukuru Mungu kwa sababu amenifanyia Mungu. Mbarikiwe sana.
Amen. Barikiwa sana pia.
Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Jennifer na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimekuja kutoa ushuhuda yangu yenye niliona tarehe 6. Bwanangu alianguka na gari pale ya shoka. Aligongwa na mtu aliovertake akamgonga hapo hivyo. Iliroll kama mara tatu lakini hakuumia. Lakini gari ilikuja ikabebwa na insurance haijatoka huko, lakini najua mambo yote itakuwa sawa juu maombi yenye tunaombanga.
Amen. Barikiweni sana. Tuwapigie makofi kwa Mungu kuwapigania. Barikiweni sana sana kwa hiyo ushuhuda. Najua Mungu atawapigania zaidi. Kuna mtu mwingine? Tafadhali. Kuna mwingine? Sasa ndio shida. Naitana mara kama 5 ndio mtu atoe ushuhuda. Na nimefungia ushuhuda hapo.
Praise God.
Amen.
Praise God. Kwa majina naitwa Pauline Muthoni. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kushuhudia tangu ile siku tulidipiwa kwa maji huko Ruiru, ilikuwa I think ilikuwa date 24 mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hiyo siku nimeona mambo yangu imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana askofu kwa sababu umekuwa ukinishikilia na hujawahi niachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bradhangu mwenye amenifuata ako na miaka 25. Na huyo mtoto wetu hajawahi ajiriwa kazi akamaliza siku 2. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaajiriwa kazi leo, anafanya leo na kesho. Hiyo siku ingine anaenda na pesa ya mwenye amemwajiri, anakula na anapotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangu hiyo siku nilifanyiwa deliverance kwa maji na nikawekwa kwa maji mara 7. Hiyo maji ilifungua hadi huyo mtoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto wetu hajawahi pigia hata mamangu simu tangu atoke nyumbani akuje Nairobi, na alitorokanga nikiwa shule. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ndio mara yake ya kwanza kukaa na simu. Ati anapigia kila mtu simu, anamsalimia na anasalimia hadi mama yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii huyo mtoto ameajiriwa kazi na anaenda kumaliza miezi 3.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku yenye alinipigia simu nikamwambia, huwa anaitwa Martin. Nikamwambia Martin, unajua ile church ninaendanga bishop wetu huwa anaombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mso, bishop huwa anaombea watu. Nikamwambia eh. Akaniambia huyo bishop wenu anaweza enda kwetu nyumbani pia akatuombee. Nikamwambia yeye anaweza. Akaniambia mso wenu, ile siku mtaongea na bishop akwambie ataenda kwetu nyumbani, uniambie ni mimi nitatoa sadaka ile inawekangwa kwa bahasha. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Mungu na nimeona Mungu akitutendea. Praise be to God. Nimeona Mungu akitutendea kwa familia yetu, kwa sababu kwa familia yetu Watu wa hiyo area wameishi kujua hiyo ndio ile familia iko na yule mtu mlevi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile familia babangu anaokokanga leo, kesho ako mlevi. Praise be to God. Lakini saa hii pia babangu ananipigianga simu ananiambia, msichana wangu, huwa nasikia ulienda kanisa yenye iko na bishop anaombanga. Bwana Yesu asifiwe. Uniletee huyo bishop aniombee, nitaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba ile siku bishop atakanyangisha miguu kwetu, babangu atabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na uhakika ya kwamba ile maombi bishop huwa ananiombea hapa, kwa sababu kila wakati akiomba lazima aombee brother za mtu na sisters na wazazi. Hiyo maombi ndio imebadilisha kwetu. Praise be to God. Na niko na imani ya kwamba bado kutaendelea kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na niko bishop, niko na imani lazima huko kwetu kutasimama. Praise be to God.
Amen. Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Barikiwa sana. Amen. Amen. Atabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yetu ni abadilike ili ajue kenye alifanya asikufe. Si ndio? Ndio sasa ajue anacheza na Mungu lakini atabadilika. Okay, nimemaliza ushuhuda, mbarikiweni sana. So nataka tuweze tutolee kwa sadaka zetu kwa haraka iwezekanavyo. Kwa haraka ili tuweze kutoa sadaka, chakula, fungu lako. Ukihitaji bahasha yako, naomba tafadhali Wambogo atakukabidhi hiyo bahasha. Na ukitoa sadaka yako, naomba tusimame, utabarikiwa. Ukitoa sadaka yako, kama ni kwa simu, kuna till hapo unaweza tuma na utabarikiwa na Mungu. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Simameni tafadhali. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Ukitoa sadaka yako, naomba tusimame kwa haraka iwezekanavyo tafadhali. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, mimi najua atatenda. Ninajua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda.
Amekuwa baraka katika hii madhabahu. Jehova, ninakuomba Bwana ukaweze kumhurumia na kumtakasa kwa damu ya Yesu Kristo, na ukumbuke mtoto wake Roy mahali alipo. Tunamtuma kafanya mtihani kwa njia sasa. Roy mahali alipo afunguke, akili zake zifunguke na akubali kwenda kufanya mtihani kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo spirit inataki Roy, hiyo spirit inataki Roy ya kusabua baba yake, ya kufanya posta asifanye kazi ya Mungu. Vile tunavaa daimana spell tunakemea na kulaani kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangazia huyo mtoto atakalia mtihani, na wale wengine wa hii kanisa watakalia mtihani. Siku ya kesho wakikalia mtihani watapita vizuri, watapita vizuri, mawazo itafunguliwa na ile haja watarudisha, wataweka haja ile inafaa, na watakuwa baba wamepita mtihani, watakuwa Jehova University. Tunadai namba mzuri, tunadai grade mzuri kwa ajili ya siku ya leo. Tunaasilia grade za watoto wakapita vizuri, na tunawatangazia watoto wa hii kanisa university material in the name of Jesus Christ. Hata wale wamefanya grade 9, watu watakuja na grade mzuri na wataenda shule mzuri na watafanya mtihani Baba wa mbinguni na watapita vyema kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea apostle wetu mahali alipo, kamhurumie na kusimama na yeye na umuondolee vikwazo na visirani. Hiyo roho inapinga apostle, madhabahu inapingana na apostle, nguvu za giza zinamupinga kupitia huyo mtoto. Tunafunja, tunafunja, tunafunja demoni kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimesimama kwenye madhabahu na huyo mtoto atakufa kifo satani, na atakufa kifo ya kujiua ama
Mazuri. Amen. Haya, naweza keti chini wachungaji, barikiweni sana kwa hiyo heshima na kusimama. Tupigeni wachungaji wetu makofi mazuri kwa wale wamesimama. Barikiweni sana. Okay. Haleluya. So nataka niende kwa watoto kwa haraka iwezekanavyo. Watoto njooni tafadhali. Juu ya masaa sitapatia individual, nitapatia mkiwa wote. Next Sunday nitawapatia wenye walikuwa wanataka kuperform. So watoto karibuni. So wenye walikuwa wanataka kudance watadance Sunday, lakini mperform pamoja. After hapo ni junior youth watakuja. Junior Sunday school na mimi. Karibu teacher.
Bwana asifiwe. Praise God. Naitwa Teacher Millicent, nimeokoka na nampenda Yesu. Praise God. Praise God again. Naitwa Teacher Elias. Yes, I remember. Psalms 121 verse 1 and 2. It says, I look up to the mountain. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Psalms 121 verse 1 and 2. It says, I look up to the mountain. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. I'm happy today, so happy. In Jesus' name I'm happy because He has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. I'm happy today, so happy. In Jesus' name I'm happy because He has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. And the time to be happy is now. And the place to be happy is now. And the way to be happy is to make someone happy and to have a little heaven down here. I'm happy, so happy. In Jesus' name I'm happy because He has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. I'm happy, so happy. In Jesus' name I'm happy because He has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. And the time to be happy is now. And the place to be happy is now. And the way to be happy is to make someone happy and to have a little heaven up here. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Soma Biblia, omba kila siku, omba kila siku, omba kila siku. Soma Biblia, omba kila siku ukitaka kukua. Ukitaka kukua, ukitaka kukua. Oh, soma Biblia, omba kila siku ukitaka kukua.
Atapige makofi mazuri. Let us appreciate our children tafadhali. Pigia tu makofi mazuri. Haya, hao wengine waje. Junior, junior. Wakati ni wenu sasa. Hawana kitu. Okay, wana youth. Wana youth. Kuna kitu. Haya, pia nimefunga.
Sawa. Ni mwaonywa.
You have been warned.
Kanisa mnakuja. Ni mwaonywa.
We have been warned.
Mwerwo atiriri.
We have been told.
Munaambiwa hivi.
We are told.
Acha kuimba. Acha kuimba.
We sing.
Dance.
We dance.
Hata kiwa wimbo huijui.
Even though you don't know the song, just sing with people.
Enda na watu. Karo, najua sasa tunaimba Kikuyu sikiagi vizuri.
Karo, when you are singing, you don't understand.
Unasikia nusu nusu.
You hear half half.
Lakini imba hata kama unasikia nusu.
Just sing. Even though you are hearing partly, just sing.
Sifu Mungu wako kwa sababu hausifu mtu.
You are not singing to a person.
Na hiyo unasifu.
When you are praising, there are blessings that you shall go home with.
Kuna baraka zingine unaenda nazo. Na utatoka hapo ukiwa mwepesi.
And you shall go when you have an easy yoke.
Na Mungu ataona huyu ametoka kunisifu, acha nimbariki.
And God will say, the one who has praised me, let me bless him or her.
Barikiwa sana nabii wa Mungu.
May you be blessed.
Na Mungu akuinue sana.
May God uplift you.
Mrembo kuja uokoke. Ule tulikuwa tumeongea naye kwa wapi? Mrembo, tupigieni huyu mrembo makofi.
May you appreciate her.
Huyu mrembo anahitaji wokovu.
She needs salvation.
Na vile anataka kuokoka.
And then she wants to get born again.
Pastor Okai anamjua kata tu umetosha, au wengine wasimama wainue, watatu wakuja waombee huyu mrembo.
Pastors to come and pray for
Wapasta watatu kujeni. Watu watatu waombee huyu mrembo. Ninauliza swali hili.
She's asking,
Kuna mwingine anaweza kubali kujiunga na huyu mrembo awe mmoja wa kondoo siku ya leo?
is there anyone who wants to belong to the flock?
Tunauliza mara tatu. Kuna mwingine anaweza kuwa ako hapo na hajaokoka na anaweza kujikubali ajiunge na huyu mrembo siku ya leo?
Is there anyone who is there and he or she is not born again and want to be together with this girl, want to get born again today?
Nauliza mara ya tatu. Sio mara ya tatu. Nauliza mara ya tatu. Kuna mwingine ako hapo anaweza kuwa hajapokea Yesu,
Third time. Is there anyone else who is not born again,
anaweza kubali aokoke pamoja na huyu mrembo?
who would want to get born again together with this lady?
Akiwa tumeokoka sisi sote, Mungu awabariki sana.
If we are all born again, may God bless you.
Tupigieni Yesu makofi.
Let us appreciate God.
Naomba
Pray for this lady.
huyu mrembo aombewe
This lady to be prayed for,
na turudi tuambie Mungu afunguliwe mume wake akubali kumfungua akujage kanisa hii ya roho, kwa sababu hataki aende kanisa la kiroho, anataka aende kanisa la Katoliki.
that she may be set free even by the husband to come to the house of God.
Lakini wacha apokee Yesu.
Let her get born again.
Kujeni muombe huyu mrembo, piga makoti hapa mrembo.
Come and pray for this lady.
Zungukeni hapa. Zungukeni huyu mtoto. Mungu zunguke. Kuja Pastor Mulindi ufanyise huyu toba ya wokovu. Wekeni mtoto mikono. Mwekeni mkono. Fanyise toba, tumwekee mikono ya wokovu.
Karibu sana. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimekuja kwako.
nimekuja kwako.
Nimejua mimi ni mwenye dhambi.
Nimejua mimi ni mmoja,
Mimi ni mwenye dhambi.
nimejua mimi ni mwenye dhambi, unisamehe
Unisamehe. Unikubali
na unikubali
niingie katika zizi lako,
niende katika zizi lako,
mahali utanichunga kwa fimbo yako ya amani,
na utanichunga kwa mkono wako wa amani,
ukinipigania dhidi ya maovu yote ya yule mwovu shetani.
ukinipigania maovu yote kwa yule mwovu Shetani.
Naomba kutoka sasa
Naomba kutoka sasa
nipe furaha ya wokovu.
nipe furaha ya wokovu,
Niagizie malaika wako anilinde kule nakoenda,
niagizie malaika wako wanilinde kuenda
na zaidi yote Yesu, uniagizie Roho wako Mtakatifu
zaidi ya yote Yesu, niagizie Roho wako Mtakatifu
aweze kuwa kiongozi wangu
aweze kuwa kiongozi wangu
katika safari ya matumaini
katika safari ya matumaini.
mpaka utakaponipisha
Mpaka utakaponipisha
katika ufalme wako.
katika ufalme wako.
Mungu unisaidie.
Mungu unisaidie.
Asante. Tuombe.
Sasa hao wamebaki. Pastor Mureke njoo hapa, Pastor Kujeni. Mtawachukati sasa. Wekeni mkono.
Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu,
Tumekuja mbele zako tunaimba shukrani kwa sababu imekupendeza jinsi hii mwana wako aje mbele zako na kukiri dhambi zake na kutaka kuanza mwendo mpya nawe. Baba la Mungu wetu, katika kitabu cha Luka 15 unasema Bwana, kuna mtoto ambaye alikuwa mpotovu, lakini Bwana aliporudi kwako hukumtupa nje, bali Bwana ulimkumbatia, ukaweza Mungu wa mbinguni kumvika vazi la haki yako, na pia Mungu wetu ukampatia chakula ambao ni neno lako, ukamvalisha pete ambao ni uweza na mamlaka umempa ya kuangusha nguvu za giza na mashetani. Na Bwana ukampa viatu, ukamfunga viatu, utayari ya kufikisha neno lako. Sasa dada huyo ni mwanao, unamjua vizuri, wewe ndio uliunganisha viungo vya mwili wake, ukampa nyama mbichi, ukampa uhai. Na sasa baada ya kutafakari, ameona vizuri aweze kukuchagua, aweze kuwa mkombozi wa maisha yake. Ametambua ndio ulimuumba, na ametambua Bwana wewe ndio umemkomboa. Na sasa anaomba Mungu tembee naye. Kwa sababu tunajua Mungu wetu anayotoka kwa shetani, shetani amchukia sana, kana kwamba ni yule mama aliachwa na mtoto na mume akaondoka. Anapoona sura ya mtoto anakasirika Bwana, anaona kama ni yule mume aliyemtesa na kumwacha. Ninajua hiyo ndio hasira shetani aliyo nao nasi, maana tumetoka kwake, sasa tumekita kwako Yesu. Tunakuomba tafadhali Yesu, hurumia mwana wako huyu na umsaidie, umshikilie, sababu Bwana vita ni nyingi, hasa mtu anapoamua kuacha ule mwovu anarudishwa nyuma na minyororo ya shetani. Tunaomba ukakate minyororo hiyo, umkubali katika wokovu wako, mpe neema na rehema zako ziweze kuwa juu yake, mwekee wigo ili mwovu asipenye kuharibu amani yake, na wokovu wako Bwana aweze kuutunza. Na sababu umesema mapepo inapotoka ndani yetu, roho yetu inakuwa safi. Lakini hata inapokuwa safi, mapepo haya inapoenda kule mbali, inaambia mengine, kuja mnisaidie nirudi kwa yule dada ambaye nilitoka, nikaangalia kama nyumba hiyo mahali nimetoka, kama amepamba vitu vingine pale. Maandiko yako inasema atakuja na pepo saba yule aliyemtoka yule mtu, na baada ya kuja na kuingia ndani akapata hakuna vitu vimepangwa, akaingia tena ndani ya pale, sababu nyumba ile ya roho yake haijapambwa na neno lako, haijapambwa na sifa zako, haijapambwa na maombi. Ikapatikana kweli alikuamini, lakini hakuna kitu kimepangwa ndani ya moyo wake. Na shetani anapokuja na mengine mapepo saba kuangalia na kuchungulia, wanaingia ndani sasa, na hali yake inakuwa mbaya kuliko ya mbele. Na kisha shetani anajaribu juu chini, huyo afe akiwa Bwana amepagawa na hizo mapepo. Sasa Yesu, tunaomba Mungu wetu umulinde ndani ya moyo wake, mahali shetani ametoka, weka neno lako, weka sifa zako, weka maombi, weka Bwana mbinguni meditation. Na ndivyo kila wakati shetani anakuja kuchungulia apate nyumba ambayo roho yake imepambwa na vitu vizuri, vitu vya Mungu, na uwezo wa Mungu uko pale. Na sababu ukasema Mungu wetu kwamba unasimama mlangoni unabisha na atakaye kufungulia, maana haufungi roho za watu, ni mtu anakufungulia ndani na unaingia ndani, unafanya kituo naye, na unasema utafanya meza naye, na Baba mbinguni utamtendea mambo makubwa. Sasa ndani ya moyo wa dada huyu ambao ni nyumba yake, Bwana, hebu ukaingie ndani, ufanye kituo naye, ukatengeneze meza pale mle naye, na maisha yake itabadilisha kwa wema wa wema wa ufalme wako. Asante Yesu kwa kuwa umetusikia, na si kutusikia tu, tuna imani umetujibu, maana tumeomba katika Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Baba, katika jina la Yesu na tunakuinua tena tukisema ni asante Baba.
Yes. Mm. Yes.
Dada ameokoka mbele yetu Jehova.
Yes.
Tumefurahia Jehova kwa kuwa na wokovu mbele yako Jehova Jehova.
Mm.
Najua hata viumbe vyako Baba yako zikiwa mbinguni zimefurahia Jehova kwa kumtoa kwenye dhambi Jehova na kumleta katika njia zako mbinguni Baba yangu.
Yes. Yes.
Na kushukuru na kuinua Baba yangu kwa matendo mazuri Jehova umemtenda Baba yangu.
Yes.
Na kuomba Baba wa mbinguni ukamsikia akiwa duniani Jehova. Ile mateso yote ilikuwa inamfuata Jehova isimuone tena kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm. Yes.
Ile maovu yote ilikuwa inamfuata ishindwe kwa jina la Yesu My Father, ukamsigira kwa damu ya kondoo, hata kwa familia yake na mume wake Jehova na watoto wake Jehova, mkabidhi mkononi mwako Jehova, ukamwezeshe, ukampe nguvu ya kumshindania na kumpigania katika ile kazi ameingia, ni kazi ya kupigana na maovu Jehova.
Yes. Yes. Mm. Yes. Yes. Mm.
Mpiganie baba yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Asante kwa kufanya ya kujua ya kwamba umemtoa kwenye mauti Jehova.
Yes.
Sasa ameingia katika vita ya kupigana na kazi yako Jehova.
Mm.
Mpe nguvu na mamlaka na uwezo Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu wakati wowote unapoita mtu wako Jehova, unampa nguvu na mamlaka Jehova.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Saa hii na dakika hii Jehova, achilia baraka zako Jehova kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Mm.
Saa hii na dakika hii Jehova, mpe nguvu za kupigana na maovu Jehova.
Yes. Yes.
Akiwa katika nyumba yake asiwe na uoga, kwa sababu uko pamoja na yeye.
Mm. Asante Yesu.
Mpiganie katika familia yake Jehova, hata mume wake Jehova, tunamudai kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Akuwe amemfuata Jehova, ndio wanapoomba wawili Jehova, uwe ukisikia baba yangu, na kwa sababu Baba unafurahiago na ndoa ikiwa pamoja baba yangu, naombea hii ndoa baba yangu isiwe inatikiswa na shetani, anapowatafuta asiwaone, wasigire kwa damu ya kondoo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Yes. Asante Yesu. Yes.
Mpiganie Jehova anapoenda akikutumikia baba yangu Jehova, tunamutisia nguvu za Roho Mtakatifu asiwe zinamuongoza kila wakati na kila dakika.
Mm. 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 Yes.
Jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Kuamsha huyu mtoto kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Amina.
Ameokoka.
Amen.
Salimia kila mtu leo. Ukaribishwe katika wokovu wa Bwana Yesu Kristo. Salimieni wachungaji na Mungu. Msalimie mara tatu ndio mrudishie nguvu. Nguvu za ushindi wa Bwana. Mara tatu hivi nguvu ya ushindi wa Bwana. Amen. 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 Very good. Amen. Amen. Amina. Amen. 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 Bwana akubariki sana. Bwana akutende mema kwa jina la Yesu. Karibu katika wokovu wa Yesu Kristo milele daima. Amen. Amen. Sika kayemera hata waambie watumishi kama umeokoka leo na vile unaitwa wewe ndio utaanza kutoa ushuhuda. Wacha atoe ushuhuda saa hii ameokoka ya moyo wake. Bwana akubariki. Mpigeni makofi kwa sababu ya wokovu.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pauline Muthoni. Nitaongea kwa lugha yangu. Ndĩrona netwo thĩinĩ wa kanitha rĩu nĩneguire ngoro yakwa nĩyambĩrĩria kũigua nĩna mwĩto wa kanitha ĩno, na nĩnaũkire kwĩ bishop ũyũ, na ngĩthira bishop ũyũ nĩ wa wetu mũciĩ, no akuma mbere rangi nyumĩte mbere, na ndio nĩnabĩtũkagĩra maũndũ mengi mũno. Na ndĩra bishop ambĩrire twatwara nake agĩmbĩra nĩtũkwaria nake, tukiaria Sunday mbuke mbonoke.
Na wakati waliongea na bishop, akaongea naye Sunday akuja na leo ndio aokoke.
Twathi mũciĩ twathire ũkĩambĩrĩria mbara,
Wakati alienda nyumbani kulianza vita.
tũgĩtuĩka no nginya mbe njoke gwetu mbere nyambe mbikare.
Lazima ati arudi kwao mbele akae huko.
Nathi mbere ndaikarire mieri 8,
Wakati alienda mbele alikaa miezi 8.
na kunathi gwetu ngithira bado nĩ mbara, andũ etu matiendaga kũmona.
Na wakati alienda kwao nyumbani ikakuwa ni vita, watu wao hawataki kumuona.
Ngĩikara ũguo ngĩona rĩu ona ntigweterera ngĩrwo nĩthwa mwana tondũ niĩ nginya ngĩingĩra kĩbikori tikwenda mendire gũtonya kĩbikori.
Akaona hata goja ya baba mtoto amwendeni, maana hata akioleka sikutaka, alitaka sana kuingia katika ndoa.
Rĩrĩa nachokire na ũkanera mathainwo nĩndaũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ambĩrire atigambĩrĩrie thĩinĩ wa kanitha ũyũ,
Wakati alirudi, wakati alikuja akamwambia madha iliyokuwa amekuja kanisa hili, akamwambia asimsikie katika kanisa hili.
na nĩmanyitanire na mwanake wake makiuga ntigakinye thĩinĩ wa kanitha cia kĩroho.
Na wakashikana na kijana wake wakasema kuwa asiingie katika kanisa la kiroho.
Neguire naritũkĩrwo mũno no ndamũbenangagia ũguo ngauka rĩmwe ngatĩra
Alikuwa na uzito sana, anakuja wakati mwingine na wakati mwingine tunamkosa.
ngethitha ngamũbenia kwĩ bandũ ntite kĩbarũa
Wakati mwingine anajificha, anasema ameenda kibarua na anakuja.
na ngauka. No thaino nĩmonete vinya wa Ngai.
Lakini wakati huu ameona nguvu za Mungu.
No na Ngai vau arĩ nĩmbĩtie nĩnyĩbĩtie na methia mau mengi mũno na ana mengi tekanda kũgweta mbere yenyu.
Kuna mambo mengi amefanya kama dhambi na hawezi yataja mbele yetu.
No Ngai gũtirĩ atogonagira.
Lakini Mungu hakuna kosa ambalo hawezi akasamehe.
Na nĩmbĩtie nũkũnyobera maigana
Na anajua kuwa atamsamehe.
Thaino nĩnavonoka
Wakati huu ameokoka
na ndigatĩraga kanitha kwa vinya wa Ngai.
na hata kuwa anakosa kanisa kwa nguvu za Bwana.
Arĩa kanitha mokomanaga mũririkane gwetũ kwĩ magongona na nĩmbĩtie mekuo.
Anajua kuwa kuna madhabahu na mkumbuke na mmuombe.
Mũndirikanage mũno na mavoya family yakwa ĩtũraga ĩrĩraga gũtirĩ twanakena.
Mkumbuke sana yeye na familia yake, ni maana hakuna wakati wamewahi furahia mbali ni kilio.
Kwatwakomana ndĩ ciothe nĩ mbara.
Wakipatana kila wakati ni vita.
No thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩguo thĩinĩ wa kanitha ũyũ maugire atĩrĩrĩ,
Wakasema hivi kwa ajili ya hili kanisa,
kanitha ũyũ ũtikathikana na ũtirwaragwo na ũtituraga. Ũmũthĩ ũyũ nĩnetikĩra ũmũthĩ ntiaga na ntirwara na ntitura.
vile ambavyo kwa ajili ya hili kanisa kuwa watu hawataaga.
Niĩ nĩnetikĩra mbere yenyu na nauga nĩmbĩtĩkĩtie thĩinĩ wa kanitha ũyũ gũtirĩ nĩ mũndũ akaaga na gũtirĩ nĩ mũndũ akarwara. Ndonyire thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩna guoya mwingi mũno
Katika hili kanisa hakuna mtu ataaga ama kuwa mgonjwa. Ni maana alikiingia alikuwa na uoga sana.
na nĩngũinainaga na kwĩna roho kwaragia thĩinĩ wakwa no gambĩra ndigakinya aba mbere yenyu.
Kuna roho ulikuwa unanena ndani yake unamwambia kuwa asikuje hapa mbele.
Na mathaa mama naregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ.
Na masaha amekatana na hiyo roho chafu.
Hautakuoka. Puka, puka utatoka. Devil you are liar. Puka, hautakuwa mtoto. Kwa jina la Yesu. Toka. Puka, umeokoka. Puka, umeokoka. Puka, umeokoka. Puka shetani hapa. Toka na kwenda kuzimu. Kushika roho ya uoga. Puka nguvu za kumkoro. Shetani shindwe. Toka na kwenda kuzimu. Achilie, ombeni mtoto achiliwe, afunguliwe. Madhabahu yote kumtoka nyuma kuanzia leo. Imuondokee kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Unamfungua. Toka na uende kuzimu. Toka na ikono zote za kutoka baharini. Madhabahu ya wachawi na waganga. Roho za kuzimu. Toka na uende. Toka na uende. Toka. Toka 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 toka. Kila madhabahu gizani. Toka mkuu wa gizani. Zake.
Every member that is here is a member of another one, the other one.
Kwa hivyo tuvue uongo,
So we take away the lie.
tuvue mambo ile ambayo haimfurahishi Mungu,
We strip off all evil that does not please God.
kwa sababu mimi ni kiungo chako
Because I am a member of your body.
na wewe ni kiungo chako.
You are also a member of my body.
Praise the Lord.
Amen.
Nĩrarĩkia na rwa mwisho. Aya, thoma nini, thoma 6:26.
26.
Rĩkia.
Muwe na hasira,
Umekubaliwa.
You have been allowed to be angry.
Sema muwe na hasira.
muwe na hasira,
Be angry.
ila msitende dhambi.
Ambia mwenzako kuwa na hasira.
Be angry.
Ai, nikulikia ndĩrarĩkia. Ndĩrakuiga atĩ mũgetũroma thaa 8. Hiyo sio kazi na mimi nimesoma. Na mũthomi mũhunjagĩrwo nĩ andũ athomu. Pastor Wadri niĩ na diploma na degree. Niĩ ndĩ nayo, Pastor Mũrĩithi nayo akuri church. Kwa hivyo Pastor Robert nayo, Pastor twĩna madigiri na andũ mathomu mena akili nje. Koguo ndingĩkũruta thaa 8 please uga amen wega.
We are learned, and because we are learned, we are going to manage time.
Sema amen. Uga amen. Ai.
Amen.
Mmekubaliwa kukasirika, pia mwenzako kasirika.
You have been allowed to get angry.
Haleluya.
Yes.
Paulo amepeana hasira, watu wakasirika. Kukasirika ni vizuri.
Paul has said you can be angry.
Hey. Lakini usifanye nini?
Don't sin.
Usitende dhambi.
Don't sin.
Ila mwenzako rakara na ndugeke
Be angry, but do not sin.
Wajana bado. Mmekubaliwa ukasirike.
You are allowed to be angry.
Hasira iko kwa Biblia, Mama Diana, kasirika kabisa.
Be angry.
Lakini usitende nini?
But don't sin.
Sema nikasirika kabisa.
Don't sin.
Nikikuongelesha unanyamaza. Unanyamaza lakini usitende nini?
Dhambi.
Dhambi. Ai. Uwa nani?
Amen.
Uwa nani?
Amen.
Uwa nani?
Amen.
Mungu ndiye amekubali tukasirike.
God, according to our nature, He has allowed us to be angry.
Lakini tusitende
Dhambi.
But sin, no.
Mungu alisema
Jua lisichwewe,
haja
jua lisichwe
jua isitokee
na uchungu wenu bado haujawatoka.
Sun may not go, must not go down.
ati
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
jua akiwa ulikasirika akiwa umekasirika asubuhi,
Sun, if you became angry this morning,
kwa sababu kasirika lazima,
because you as human you must be angry,
lakini usikubali jua iende chini ukiwa umekasirika.
but don't allow the sun to go down with your wrath.
Kwa hivyo ukilala na hasira ni
So when you go to sleep with the anger is bad, is evil.
nakara, lakini saa 12 ikiingia ujue sikae hivi.
Be angry, but don't allow the sun to set, to go down when you are in your wrath.
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Wala usimupe ibilisi nafasi ya kukasirika, hata kanisa utashindwa na kuingia. Shetani ashinde.
Neither give a place to the devil. Never give a place to the devil.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumepewa ruhusa kufanya nini?
Wakasirika.
Kwa hivyo mimi nikikasirika hapa sina shida.
We have been allowed to be hungry.
Wewe kula.
There's nothing wrong to be hungry.
Kwa sababu najua kwamba kukula ni kwake. But jua ikiingia, usifanye ibilisi na nini? Hiyo ndio nawasi.
Let not sun, set in your
Hiyo ndio nawasi. Hiyo ndio nawasi.
wrath.
Na ninajua ujumbe ikiingia inakuwa na sababu. Watu waache kukasirika.
Stop being angry.
Ai! Tusifanye dhambi, tusikubali shetani aingie kwa hasira yetu.
Don't allow devil to take advantage of your anger.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru.
Father, in the name of Jesus, we thank you.
Tunajua tunakasirikanga.
Father, you know we get angry.
Usikubali tukue usiku tukuwe na hasira.
Don't allow the sun to get to set when we are of wrathiness.
Tusikubali kupatia shetani nafasi.
Help us that we don't allow devil to take a place in our lives.
Tusaidie kwa sababu umetuambia mwili huyu ni viuno ya wenzetu.
Help us because you have told us we are members of our neighbors.
Na umetuambia tuvue uongo.
You have told us to take away all the lie
Tuseme sana ukweli kwa mwingine na mwingine.
and we speak truth to one another.
Asante kwa sababu ikiteremka hapo chini nasema ya kwamba
Thank you because as you go below the scripture, it says,
tuwe watoto wa imani moja,
let us be children of one faith, one baptism, and one faith.
ubatizo moja, imani moja. Saidia sisi kanisa la hapa,
Help us, our Abba
wakati tuko hapa tupendane kwa roho safi.
when we are here, we may embrace one another.
Asante kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yako.
Thank you because we are your workmanship.
Bwana, usikubali tukaweza shetani atuelekeze katika njia haifai.
Don't allow devil to take us down the path of darkness.
Tupe uwepo wako mtakatifu.
Give us your power.
Tusaidie tunapokasirika.
Help us when we get angry.
Tusifike usiku na hasira,
We may not allow the sun to set when we are in wrath, because it is indeed sin.
kwa sababu ni dhambi. Umetuambia kwamba tusiogope asubuhi.
You have told us that in the morning that we must not fear.
Hata ikiwa mapepo itakuja,
We know the demon which they shall come,
utaitawanyisha mara saba.
we shall be able to take it away from us.
Mungu wa mbinguni, hakuna baba mwingine kama wewe.
Our God in heaven, there is no Father beside you.
Tunaomba wiki hii utubariki,
We pray that you bless us this week, that we may have made great gain in our business.
tufanye biashara vizuri, kae vizuri
We live in peace and we be blessed in a wonderful way.
na tubarikiwe vizuri. Watoto wako wametoa pesa ya nyumba,
Your children have paid, house for the servant.
wabariki na ukawaongezee.
Bless them and increase them.
Huyu yote ametoa shilingi yake kwa sababu ya nyumba ya vyombo ya mtumishi.
Whoever has given his coin for the house of equipment or the house of the servant,
Usikubali nyumba yake ikafungwe.
don't allow his house to be locked.
Walipie na walipie zaidi.
Pay for them and pay in a great way.
Na wale wako na watu wagonjwa, tunatangaza Uponyaji wa Yesu.
Those who are people who are sick, we pray healing in the name of Jesus.
Amani ya Yesu iandamane nasi.
Peace of God may abide with them.
Tusaidie saa ile tunakasirika, tusilale na hasira Baba.
Help us that we don't go to sleep when we are still angry,
Ndipo mapepo isione mahali ya kushikilia.
so that the devil cannot take advantage of us.
Kwa sababu umetumalizia ukatuambia tusikubali kuweka kupatia ibilisi nafasi.
You have told we must not allow devil to take place at all in our life.
Hata kwa nyumba zao ninawaambia wasikasirike, walale na hasira.
Even in their houses, let them not get angry and go beyond night,
Ndio mapepo isione nafasi ya kuingia.
so that you can be able to bar all the ways that devil can attack us.
Kwa sababu Saitani anatuchukia sana.
Because devil hates us.
Tunaona vile alichukia Joshua
We know how he hated Joshua,
na akaanza kumshtaki,
and he accused him before you.
na ukakemea Saitani akaondoka kwa Joshua.
And you are able to get devil away from Josh.
Hata sisi Baba, kemea Saitani wa kutustaki.
Even as today, rebuke the devil who accuses us before you.
Tumekataa kustakiwa na ibilisi kwa njia leo.
We refuse to be accused before you by the devil.
Tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie kukaa tukijielewa.
We pray that your Holy Spirit may guide us to live with understanding.
Kwa jina la Yesu Kristo.